Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu yangu Muislamu, nimependa kuichukua nafasi hii ndogo ili niikumbushe jambo muhimu sana, nalo ni jambo la kusema ukweli. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sifa nzuri ambazo Muislamu atakikana ajipambe na sifa hizo ni sifa ya kusema ukweli. Ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kuwalingania waumini na kuwahimiza kuwa ni wenye kusema ukweli. Anatuambia Allah Jalla Jalaluhu ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu na muwe ni miongoni mwa wenye kusema ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza sisi waja wake, sisi Waislamu, sisi waumini kusema ukweli. Na ukweli una faida nyingi sana katika maisha yetu, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akwenda kutuhimiza sisi waumini kuwa ni wenye kusema ukweli. Sifa ya kusema ukweli ni sifa ya wacha Mungu, ndio Mwenyezi Mungu akaenda kuwalingania waumini na akawahimiza kusema ukweli. Ndugu yangu Muislamu, kaka yangu na dada yangu, na kila ambaye atakwenda kuona video hii, na kuhimiza kusema ukweli. Popote ulipo, sema ukweli. Ukiwa nyumbani kwako, sema ukweli na mumeo, sema ukweli na mkeo. Tukiwa makazini, tuseme ukweli. Ndiyo mafanikio yetu ambayo yatakwenda kutusaidia sisi katika mambo yetu mengi sana katika maisha yetu. Kinyume cha hivyo ni kujiingiza katika matatizo. Tusione kwamba tutakapoficha ule ukweli basi ndio tutasalimika. Hatuwezi tukasalimika kwa sababu ukweli hauzami. Iko siku itakuja dhihiri ya kwamba kumbe wewe ulikuwa si mkweli. Kwa hiyo usalama wangu na Uislamu wetu sisi kwa jumla ni kusema ukweli, na ndipo ambapo tutakwenda kufanikiwa sisi katika maisha yetu haya. Kwa hiyo ukumbusho ni huu, tuweni wenye kusema ukweli katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba atujalie ni wenye kusema ukweli katika maisha yetu haya. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.